Tukisonga mbele mtazamaji, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amepuuzilia mbali madai ya muungano wa Azimio kwamba kiongozi wake Raila Odinga alishinda kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 kwa asilimia kubwa ya kura.
Mudavadi amesema kuwa madai hayo yaliyotolewa na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni hayana uaminifu, huku akishangazwa ni kwa nini muungano huo ulishindwa kutumia duru ambazo hazikutambulishwa na za tume ya IEBC zinazodaiwa kubuni takwimu kesi hiyo ilipokuwa ikisikizwa katika mahakama ya upeo.
Results were announced in accordance with the law. The chairman of the commission made that announcement. The results were in the public portal for everybody to tally. All international observers recognized how open and transparent these elections were. Even civil society agencies that monitor elections came up with the same results, that this was a very well-conducted election, free and fair. The people who are aggrieved had a chance to go to the Supreme Court to present their evidence. The Supreme Court unanimously, no dissenting voice, unanimously affirmed and validated the results. So who is this whistleblower? It's hot air.
The person